Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy, Too Pain. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi Madihu akiwa yuko darasani pale, wakaendelea na mizozo ama changamoto ambayo ilikuwa ikimpata baada ya wanafunzi wenzake kufanya fujo na yule aliyekuwa amemtoa kwenye dawati. Nibipu Nipige ni jina la utani alilopatiwa kiongozi wa kike wa darasa lile, yaani monitress. Ingawa jina alilopewa na wazazi wake lilikuwa ni Nyendo Masumbuko, lakini bado halikuufikia umaarufu wa jina lake alilopewa na wenzake kwamba Nibipu Nipige. Alipatiwa na wanadarasa pindi kelele zinapoonekana kuzidi ndani ya darasa lake, akiwa ameshawakanya mara kadhaa, lakini wasisikie. Kauli yake ya mwisho ilikuwa naomba mnibipu, naona mmenibipu vya kutosha, wacha niwapigie. Ni hapo ndipo hunyanyuka na kuelekea moja kwa moja hadi ofisini, kisha kulihukumu darasa lake, ama wachache kati ya wadarasa wale waliomuuzi, anawaambia mwalimu. Jambo hilo lilipelekea mwanafunzi mmoja mcheshi mwenye maneno mengi mdomoni amtunge kiongozi yule jina Nibipu Nipige. Nikavuma hilo jina kuliko hata jina lake la Nyendo Masumbuko. Basi Subira, naona umenibipu vya kutosha sana, muda wote unaleta upuuzi na kutazama, wacha nikupigie. Baada ya kuyasema hayo, Nibipu Nipige akanyanyuka na kuelekea zake ofisini. Akatoa taarifa na kurudi darasani. Hata hazikupita dakika nyingi, mwalimu wa darasa tayari alifika. We Subira, pita mbele mara moja na piga magoti yako chini huku ukiita mvua, alikoroma mwalimu. Yule binti mpenda shari mwenye sura iliyoendana na isiyoendana na matendo yake akanyanyuka kutoka alipokana kuelekea mbele, kisha akafanya kama alivyoambiwa. Yaani unamdharau kiongozi wako kwa vipi? Wakati mwalimu akiendelea kuongea, mara maneno yakashindwa kumtoka. Akabaki mdomo wazi akimshangaa mtoto Maduhu akiwa amesimama badala ya kukaa, ikabidi amsogelee. Wewe si ndo mgeni niliyokuelekeza sehemu ya kukaa? Ni vipi umesimama kama mlingoti hapo? Mwalimu, hiyo yote ni kazi ya huyo lijisichana hilo. Lina roho mbaya kama nini, sijui limefika kutoka lilipokuwa limefukuzwa na wenzake. Nibipu Nipige aliropoka baada ya kumuona Maduhu akiwa hana neno la kujitetea mdomoni mwake. Mwalimu akamtazama tena binti yule kwa jina la Subira kwa jicho lile lisilo na subira hata kidogo. Kisha akamfuata huku fimbo ikiwa mikononi mwake, ghadhabu ikiwa moyoni mwake, hasira ikiwa kichwani mwake. Hata alipomfikia yule Subira, hakuuliza swali wala kuomba jibu. Fimbo za heshima zilitua mgongoni kwa Subira na hata kumfanya achane na ile kazi yake ya kuita mvua na kuanza kujishika maeneo yaliyopigwa fimbo zile. Tangu lini mwanafunzi ukajipangia? Hili ni darasa langu ama lako? Kwanza wewe ni msichana au mvulana? Mbona vurugu zimekuwa kujaa mjinga wewe? Na kwa taarifa yako, ukiendeleza huu upuuzi wako unarudi kwenu. Hatutaki mwanafunzi asona adabu hapa. Mwalimu wa darasa alifoka. Hebu endelea kuita mvua, usijishike mjinga wewe. Maneno yake yalisindikizwa na viboko kilichomponyoka mkononi na kuufuata mgongo wa binti yule. Aliporidhika alimuita Maduhu na kumwambia arudi sehemu aliyompangia yeye kukaa. Na wewe usiwe kama Juha. Ni vipi ufukuzwe na mwanamke? Kauli ya mwalimu ikapenya vyema ndani ya masikio ya Maduhu. Hey. Akili yake ikamnong'oneza, yaani huyu mwalimu anakuita hivyo, hakujui nini? Hapo hapo moyo wake ukamkumbusha, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Baada ya kukumbuka hayo, akalifuata dawati kisha akakaa, akiwa na lake kichwani sasa. Wakati huo kila mwanafunzi alikuwa kimya na kulisababisha darasa zima lionekane kama halina binadamu. Kuko kimya. Twende ofisini, we Subira, mwalimu akasema. Kisha akaondoka huku akifuatwa nyuma na binti yule mgomvi kwa jina la Subira. Hata alipofikishwa huko ofisini, alipewa adhabu ya kudeki vyoo vya walimu kwa muda wa wiki nzima. Kisha akaruhusiwa kurudi darasani. Alifika na kuwakuta wanafunzi wenzie wakiendelea na kipindi. Mwalimu wa somo fulani alihusika. Sogea, sogea huko basi, Subira alikoroma. Maduhu hakuwa na jinsi, akabidi asogee ingawa alikuwa ameacha nafasi. Muda huo ulikuwa ni uchokozi sasa.
Binti yule alionekana kumsumbua sana Maduhu, kitendo kilichomfanya apate shida sana muda wote. Muda wa masomo ulipoisha, alielekea stendi na kupanda daladala kuelekea nyumbani kwao. Hata alipofika, alibadilisha nguo akajitayarisha, kisha akauchukua mfuko wake wa vitabu. Hapo akaanza kujisomea yale waliofunzwa siku hiyo. Hata alipomaliza, alielekea sebuleni na kupata chakula. Baada ya hapo, alianza kutazama runinga kwa hasira. Macho yake aliitazama vyema runinga, lakini hakuna alichoelewa. Mawazo yake yalikuwa mbali na sehemu ile. Alikuwa akifikiria yule binti mkorofi kwa jina la Subira, binti ambaye ameamua kuitoa amani yote ndani ya moyo wake. Alijifikiria ni nini ambacho binti huyo anakitafuta kutoka kwake zaidi ya kipigo, lakini asipate majibu. Mimi sijaenda shule kwa ajili ya kufundisha watu adabu. Nimeenda kutafuta elimu, lakini mbona huyo malaya ananifuatilia? Ama nimshushie songo mbingo nini? Alijisemea. Bado akili yake ilikuwa ikimzunguka bila kujipatia jibu la kimsingi. Majira ya usiku yalipofika, alielekea zake kulala, lakini kabla ya kulala alijaribu walau kujikumbusha yale aliyoyasoma siku hiyo kwa mara nyingine. Alipohakikisha ameyaelewa, hapo akachukua uamuzi wa kukiendea kitanda na kulala zake. Siku hiyo iliyofuata alienda shule akiwa peke yake. Alipofika alifuata kile alichoamliwa na viongozi. Hatimaye muda wa paredi ulifika na sasa ulikuwa muda wa darasani. Alipokuwa darasani, bado alizidi kupata maudhi. Binti kwa jina la Subira aliendelea kumsumbua sana. Mara amwambie dereva kondakta na kademu katikati hapa. Ati kwa kuwa yeye ana dhamana ya kukaa katikati kutokana na sheria za darasa lao, wasichana wakiwa wawili mvulana mmoja atakaa katikati. Hata hivyo bado Maduhu alijitahidi kuvumilia, lakini kadri alivyokaa kimya ndivyo dharau zilivyozidi jionyesha wazi wazi. Uvumilivu ukamshinda. Naona umezidi kunizoea eh? Nitakufumua, alijikuta akiropoka. Subira ni kama alikuwa akiyasubiri maneno kama hayo kwa kitambo sana. Hapo akaangua kicheko cha dharau, kisha akasema, kama mimi ni nywele basi jaribu kunifumua, na kama mimi ni mpira basi nifumue pia. Mtume Maduhu maneno yale yalimkereketa hadi ndani ya uvungu wa moyo wake. Mimi ni dume, vipi jike anitawale? Ni hayo yaliyosemeka ndani ya fikra zake. Hakuna urafiki wowote uliopo kati yake na msichana, isipokuwa upo kati yake na binti wa jina la Boke. Ni vipi binti yule amwonyeshe dharau ama kwa kuwa hamjui? Hapo akaikunja vyema ngumi yake ya matatizo kutoka kwenye mkono wake wa kuume, akaibariki kwa kuizungushia mkono wa kushoto, kisha akamtazama Subira ambaye kwa wakati huo alikuwa ameweka mikono yake kiunoni, maneno ya kero akiendelea kumtoka kinywani. Akatathmini hali ya darasa na kugundua kila mmoja alikuwa makini na mambo ambayo anayajua mwenyewe. Macho akayapeleka hadi kwa kiongozi wake wa kike wa darasa, yule monitrice, kwani ndiye aliyemuona wa heshima. Akagundua kwa muda huo alikuwa akijisomea kitabu. Ewa, ngumi ya Maduhu ikatua vyema kwenye tumbo la Subira na kumfanya atoe ukelele uliozishinda sauti zote za wanafunzi darasani mle. Akaanguka chini huku tumbo lake amelishika. Maduhu akakaa na kuendelea na mambo yake, huku darasa zima wakati huo likikumbwa na mshtuko wa kitendo kile. Baadhi walimkimbilia Subira na kumzunguka huku akinong'ona minong'ono ya hapa na pale. Hata hivyo, wapo waliotamani kumshika lakini wasiweze, kwani alikuwa ni watu wa kugalagala huku na kule. Kila mwanafunzi wa darasa hilo alitambua balaa ambalo lingefuatia kufuata Maduhu kwa kosa lile alilompiga. Hata baada ya muda kidogo tumbo lilionekana kupunguza maumivu, akainuka taratibu na kuelekea nje. Alipofika huko hakukawia sana, dakika kadhaa akaingia darasani huku akiwa amefuatwa na mvulana mmoja. Naam, anaitwa Hamisi Bakari, aka kama kichwa cha chuma. Ni kaka wa Subira huyo. Kitendo cha utukutu wa Subira ni kaka yake huyo ndio alikuwa anajivunia naye. Wote waliojaribu kumpiga waliambulia kufundishwa adabu na kaka wa Subira. Amewahi kuyatoa meno ya wanafunzi takribani watatu ndani ya darasa hilo kwa kosa la kumsumbua dada yake. Hata hivyo, amewahi kumwaga damu za wanafunzi mbalimbali wa rika lake ndani ya shule hiyo kutokana na kosa la kumuudhi dada yake.
Hufanya chochote kwa ajili ya dada yake. Yupo radhi aache kazi zake zote kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinaweza kumfurahisha dada yake. Naam, huyo ndo Hamisi Bakari, mwingine fotokopi bwana. Darasa zima lilimjua na kumtambua vyema alivyoingia tu. Kila mmoja alimtazama Maduhu, huku akimhurumia kimoyomoyo. Mungu wangu, leo nionyeshe alokupiga humu ndani, maana naona mazoea yamezidi sasa. Hamisi ama kichwa cha chuma aliongea maneno huku akiwa anaufunga mlango wa darasa lile. Basi yule pale anayejifanya anaandika andika kwenye dawati langu, Subira alisema kwa sauti ndogo huku kidole chake cha shahada kikimuelekea Maduhu. Hamisi akasogea mpaka kwenye dawati lile alilokuwepo Maduhu, akamuuliza, wewe ndo umempiga dadangu? Akasubiri jibu, lakini asipate jibu. Kwake hiyo ikawa dharau ya mwaka. Hajazoea kumuuliza mtu aliyempiga dada yake swali kama lile, na bado akawa kimya. Ni vipi dogo yule awe kimya? We dogo, yani nakuuliza alafu unazinda? Wacha nikuonyeshe. Hapo hapo kichwa cha Hamisi kikatua kwenye paji la uso wa Maduhu na kumpelekea ayumbe kwanza, ingawa alikuwa amekaa. Almanusura amwangukie Safia aliyekuwa pembezoni mwake. Hamisi hakuridhika, akamfuata hivyo hivyo dogo yule na kumkwida shati lake, kisha kumshindilia ngumi moja ya tumbo, kitendo kilichomfanya dogo atoe ukelele wa maumivu na hata kulishikilia tumbo lake. Bado Hamisi ama kichwa cha chuma hakusikia, akamshindilia kichwa kingine dogo yule. Kwa bahati hakikumpata eneo lililokusudiwa, maana hata kabla haijamfikia tayari mikono ya dogo iliwahi. Dogo hasira zikamjaa, akamtathmini huyo mtu kwa jina la Hamisi, ambaye kwa wakati huo wengi kati ya darasa hilo walipenda vita. Walikuwa wakimshangilia, huku wachache kati yao wakifanya kazi ya kubadilisha sura zao kwa huruma tofauti tofauti. We boya, achana na mimi, sitaki fujo na mtu, Maduhu alisema huku akielekea mbele ya darasa kusiko kwa na madawati. Kumenyali yako, kamenyali yako. Kuna wanafunzi wengine walipiga mayowe kama hayo. Hamisi, mfuate huko huko, mtoe meno yote ya sebleni huyo, akukome na kumkoma dada yako. Wapo pia waliotoa maneno hayo na maneno mengine mengi yaliyompandisha Hamisi yule morari. Kama wewe ni kidume, mbona unaogopa? Kipindi unaonea dagaa hukujua kuna sangala. Hamisi akayanena hayo maneno akimfuata dogo Maduhu. Hata alipomfikia hakuuliza swali, akamvuta shati Maduhu wakati akiparangana kutafuta jinsi ya kuachiwa shati lake lililokazwa, ndipo hapo lilipochanika. Mtume, we mpuuzi, umechana shati langu, unaijua gharama yake? Maduhu alifoka kwa hasira. Gharama ya shati lako hainihusu, bwege wewe. Hamisi aliongea huku akimsindikizia Maduhu teke moja ambalo lilipanguliwa na mkono wa kushoto na mkono. Sasa ni hivi, hilo shati sio langu tena, nachukua la kwako, Maduhu akasema huku akimfuata Hamisi. Wakati huo Hamisi alikuwa akimalizia kauli yake ya kumsihi ajaribu kumnyang'anya shati kama kweli yeye ni mwanaume. Wapenda vita wa darasa wakalifurahia tukio lile. Wengi kati yao wakayatumbua macho ili kuangalia mpambano ule wa bure bure. Kelele zilimeza darasa zima na kulifanya lifanane na kirabu cha pombe za kienyeji ama soko mjinga. Maduhu alipomfikia Hamisi hakuuheshimu urefu wake tena wala mwili wa hasara hasara. Alichofanya ni kulizindua teke lake na kuzivuta nguvu zilizoficha ndani ya mwili wake mzima, kisha akalivurumisha hadi mwilini mwa Hamisi. Likampata vyema upande wa kiuno, kitendo kile kilichompelekea yumbe kidogo huku akipokea maumivu. Wakati akilialia ni hapo Maduhu aliporusha na kumpandilia kwa nguvu zote Hamisi. Hapo akashindana nguvu na hata kumpeleka chini. Wakaanza kugaragazana. Hamisi alipokosa upenyo wa kupiga kichwa, yeye akaamua moja kwa moja kulifuata nafasi la kukaba. Kisha alipojaribu kudiriki shingo ya Maduhu, aliambulia ngumi zilizomtoa. Mwisho wa siku Maduhu alifanikiwa kumweka Hamisi chini na yeye akawa juu ya mwili wake. Ni hapo sasa alipomvurumisha nguvu za haja. Nyie mwalimu jamani, mwalimu! Mwanafunzi mmoja aliropoka. Wanafunzi wote wakalaani na hofu ikawatoa pale pale. Wakakimbia zao hadi kwenye madawati yao.
Mwalimu mmoja aliingia, mwili wake ukiwa umevikwa mavazi ya suti, uso wake mwembamba kama wenye asili ya Kitusi, ngozi ya uso wake ilionekana kuutunza na kukaribisha uzee kwa bashasha. Bado mdomo wake ulikuwa umestaarabishwa na ndevu ambazo zilikuwa kidevuni mwake, na hakuficha kabisa. Wanafunzi walipomtazama tayari hawakuwa na mashaka na muonekano wake, walijua wazi sura ya mwalimu wao ilikuwa imehifadhi hasira, kuachilia mbali fimbo aliyokuwa ameshikilia mkononi mwake. Ehe, nyinyi panya na paka, hili ni darasa ama ni ulingo wa masumbwi? Mwalimu alimaka huku akiwafuata wawili waliokuwa mbele yao ya macho yake, wakiendelea kugaragazana na kupeana kipigo. Hapo akili ikawajia. Kwa haraka Maduhu akamwachia Hamisi na kujiweka pembeni kidogo huku akitetemeka. Wakati huo na yeye Hamisi alikuwa chini na maumivu, akianza kujinyanyua kivivu, akionekana kutweta. Muonekano wake ulionyesha kumshukuru mwalimu yule kuingia darasani, maana kipigo alichochezea ni wazi alihisi dunia inamuacha ama yeye anaiacha dunia. Ni mara kadhaa aliomba msamaha kwa kujibiringisha na kumwachia Maduhu mgongo apige, lakini bado lugha ile ilikuwa ngumu kueleweka. Kumbe alikuwa anamuomba msamaha, niachie niachie. Ujio wa mwalimu ulisababisha aachiwe sasa. Kidogo ulimfanya ashukuru sana na hata kutamani kupiga magoti ya shukrani. Ila alisita baada ya kukumbuka kuwa darasa zima lilikuwa likimtizama. Akaona aibu. Ni kitendo cha kushangaza sana kwa yeye kumpigia magoti mwalimu kisa amemuokoa mpambanoni. Vipi darasa lingemchukulia? Pamoja na kuyatoa maneno hayo, meno ya wanafunzi kadhaa na damu za baadhi yao alikuwa amewatoa toa huko nyuma. Vipi leo aonekane mdogo kama kidonge cha Piriton mbele ya mwanafunzi mgeni? Hakuhitaji kuiharibu sifa yake zaidi, ingawa tayari kwa kiasi kikubwa imeshaharibika. Bado siri ilibaki ndani ya moyo wake. Huyu dogo mjinga sana, ana nyundo nzito nzito na mateke ya chuma, akili yake ilijisemea. Kitu gani kilichowasababisha mkagombana? Mwalimu alisema baada ya kuwa amewapigisha magoti mabondia wale. Mwalimu, yeye huyu mchokozi, Maduhu alisema huku kidole chake kikimwonyeshea mwenzie. Hapana, sio mimi, yeye ndo mchokozi. Wakati Hamisi naye aliongea akizishikashika nundu zilizoanza kumuota kichwani. Kimya, wapuuzi nyinyi. Nauliza kwa mara ya mwisho, kitu gani kilichosababisha mkapigana na sio nani mchokozi? Wote wakakaa kimya. Mwalimu akaona wanamdharau, akajichukua mwenyewe kutoka pale alipokuwa, kisha akawafuata mabondia wale. Nyie paka na panya, kila mmoja asinzie hapo, nipitishe mboko haraka. Wakalala chini. Mwalimu akaanza kuwaadhibu kwa kuwachapa viboko. Maduhu ni muda mrefu sana hajapitia mambo yale. Kwake kuwekwa chini na binadamu mwenzie kisha kuanza kuchapwa, alichukulia kama kudhalilishana kuliko kupitwa na wakati. Moyo wake ulimwambia goma, usikubali. Yaani anakuchapa kama punda wakati huna kosa. Akili yake ikamsisitiza hivyo, endapo akigoma waweza kufukuzwa shule. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy, Too Pain. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, usisahau bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.